BMG pamoja daima.
Limewakamata watu wanne na tayari limewafikisha mahakamani watu hawa kwa tuhuma za makosa ya kupanga tukio la mauaji ya mtu mmoja wilayani Ukerewe katika kisiwa cha Ukara. Kama mnavyokumbuka, tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka huu majira ya saa 8 za usiku, eneo la Mission, kata ya Nyamanga, hii iko kisiwa cha Ukara katika wilaya ya Ukerewe, lilitokea tukio la mauaji ya mtu aliyefahamika kwa jina la Andrew Magai. Huyu anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 48, ni Mkara lakini ni mkulima wa kijiji cha Chibasi. Mtu huyu aliuawa kwa kupigwa sehemu mbalimbali za mwili wake, lakini akakutwa pia amekatwa sehemu mbalimbali za mwili na watu ambao wanadaiwa kuwa kabla ya kifo chake wao walikuwa wanadai kwamba amesafirisha watu ambao hawakutambulika na kwamba walikuwa wameenda eneo la mtu aliyejulikana kwa jina la Magesa Simon Wile maarufu kama Wile na kuvunja nyumba yake. Uchunguzi wa awali uliofanyika baada ya kwenda eneo la tukio na kulikagua kwa kina na wataalamu mbalimbali, kumebainika kuwa tukio la kuvunja nyumba la mtu aliyejulikana kwa jina la Magesa Simon au maarufu kama Wile lilikuwa ni la kutengenezwa ili kuhalalisha mauaji yaliyotokea eneo hilo. Uchunguzi wa kina unaendelea ukihusisha wataalamu mbalimbali wa kiuchunguzi, lakini mwili wa marehemu tayari umefanyiwa uchunguzi na daktari wa kituo cha afya cha Bwisa na umekwisha kabidhiwa kwa ndugu wa marehemu kwa ajili ya mazishi. Leo tumewafikisha mahakamani ni Magesa Simon maarufu kwa jina la Wile, lakini pia yupo Makanje Mgeta, huyu naye ni mtu wa kijiji cha Chibasi. Amekamatwa pia mtu aliyejulikana kwa jina la Mkapa Magesa maarufu kama Simon, huyu ni mkazi wa kijiji kinaitwa Nyamanga. Lakini pia amekamatwa Celestine Datus, huyu ni mkulima na mkazi wa kijiji cha Nyamanga. Watuhumiwa hawa wote ambao nimewataja wamefikishwa kwenye mahakama ya hakimu mkazi hapa Mwanza kwa ajili ya kujibu tuhuma hizi za mauaji ambazo zilitokea katika eneo la kisiwa cha Ukara. Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza linaendelea na jitihada za kuhakikisha kwamba usalama unaimarika katika mkoa wa Mwanza, na linawataka wananchi wote kwa ujumla, wakiwemo watu wa taasisi mbalimbali na shughuli mbalimbali, wakiwemo wanasiasa wa vyama vyote, kutojiingiza katika mambo ambayo yanaweza kuhamasisha uvunjaji wa sheria, lakini pia kuvuruga amani na utulivu ambao upo katika mkoa wetu. Sisi askari polisi tunacho kiapo na nitaendelea kusimamia kiapo kama kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza kwamba tutaendelea kufuatilia kwa karibu mienendo mbalimbali ya shughuli za kiuchumi, kisiasa au kijamii, kuhakikisha kwamba zinafanyika katika misingi ya kisheria, lakini kila atakayehusika na kufanya vitendo ambavyo ni kinyume cha sheria, yakiwemo makosa kama ya mauaji au unyang'anyi au uvunjaji wa nyumba, Sisi tutakamata, upelelezi utakamilishwa haraka na utafikishwa mahakamani.
BMG, pamoja daima.